Ambavyo tulikuwa na fununu kwamba Ahly wanamhitaji, maybe wanaweza kuwa wao, lakini kama Simba wangeconfirm kwamba anaelekea Ahly ingekuwa poa sana, kwa sababu ni moja kati ya wachezaji ambao wamekuwa ni bora sana.
Yes.
Vijana kule mtaani wanahitaji kujua kiasi gani ambacho kimetumika mpaka sasa hivi. Kuna nyaraka za mwisho ambazo zinawekwa sawa. Tungekuwa tushajua labda imetumika labda dola milioni 1, ni kwa mfano, sio?
Yes.
Kuna kijana kule mtaani anajiuliza bana, hivi kucheza mpira napata faida gani?
Yes.
Lakini akisikia Miquissone amesajiliwa kwa dola milioni 1, yeye anakaza buti kule, ana fight, anataka kufikia malengo ya kucheza kama Miquissone. Ilikuwa ni boost kwa upande wao. Lakini kwa upande wa Simba nadhani mpaka sasa hivi kutokutuweka wazi wanaelekea wapi wachezaji wenyewe, maybe.
Inaweza kuwa hivyo.
Unajua kuna kitu kimoja Yusuf, huu ni mchakato wa usajili.
Yeah. Yes.
Kuna baadhi ya vitu labda vinaendelea baina ya pande tatu, labda klabu ile nyingine na klabu labda ya Simba na management ya mchezaji.
Na klabu hii na mchezaji.
Inawezekana wenyewe wamekubaliana, bwana, mchakato wetu huu tunahitaji uende katika njia hii.
Yes.
Mimi nafikiri ipo nukta itafikia na tutajua kiasi cha kile ambacho Miquissone ameweza kununuliwa, lakini ukisoma taarifa ya Simba, ukisoma taarifa ya management ya Miquissone, unaona kabisa kuna kitu wanataka kiachwe kiendelee labda kumalizika.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni vitu vya kiutawala zaidi. Sawa, sisi tuna shauku ya kuweza kujua, lakini kwa nini watu waharibu biashara yao kubwa kwa kutaka tu kuwafurahisha tu watu nje?
Yes.
Kwa hiyo mimi binafsi mimi nasubiri, kwa sababu nilipata kuongea na mtu mmoja wa Simba aliniambia
Yes. Na wanasema kila mwenye kusubiri yuko na
yani kuna asilimia kubwa huu usajili ukakamilika, lakini bado kuna vitu vichache vya kiutawala vinamaliziwa.
Yes. Ndio. Lakini kuhusiana na maswali ambayo yamekuwa na mijadala ambayo imeendelea tamalaki katika mitandao ya kijamii kuhusiana na gharama halisi ambazo zimetumika ama pesa ambazo klabu ya Simba imevuna. Nimefanya mazungumzo na mwenyekiti wa zamani wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, Alhaji Ismail Aden Rage, anasemaje kuhusiana na mjadala huu? Na tutakumbuka wakati yeye akiwa madarakani Simba walifanya biashara ya kumuuza Emmanuel Okwi na mambo yalikuwa kama yako wazi.
Emmanuel Okwi na sintofahamu mengi, mara mzee Rage kachukua hela, lakini baadaye kama mimi sijachukua pesa, na baadaye pesa zikaja na zikaingia kwenye hiyo akaunti wakati huo.
Pesa hizi hapa zikaja, ndio. Yes. Sasa nimezungumza naye, yeye ana maoni gani kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea mitandaoni?
Kwa sasa hivi klabu ya Simba iko chini ya bodi, kwa hiyo wenye kuweza kuquestion na wana uhalali wa kuuliza kama hao wachezaji wameuzwa kiasi gani ni viongozi wa bodi, sio mashabiki wala sio wanachama, kwa sababu hawana haki hiyo kwa sasa hivi. Sasa hivi wana wawakilishi wao ambao wako kwenye bodi, basi hao ambao wako kwenye bodi ndio wana haki ya kuuliza, lakini sio shabiki wala mwanachama.
Kwa hiyo mashabiki wa klabu ya Simba na wanachama ukiwemo wewe hamna haki kabisa pengine kikatiba kuweza kufahamu wachezaji hawa wameuzwa kiasi gani.
Sisi tuna mamlaka yetu ya kuuliza mpaka tukikutana kwenye mkutano mkuu, lakini kwa sasa hivi wanaokutana na kujadili na kutoa ruksa mchezaji gani auzwe, nani anunuliwe, kiasi gani tuuze, kiasi gani tumepata, wataambizana wao kwenye bodi. Sisi tutakuja kupata taarifa kwenye mkutano mkuu tutakapoletewa taarifa ya mapato na matumizi.
Kwa hiyo kwa ukimya huu wa kutokuweka hadharani pesa ambazo zimetumika kuwanunua wachezaji hawa, unaona uongozi uko sahihi?
Sasa nachokufahamisha, kuna tofauti sasa hivi na uongozi wa zamani. Uongozi wa zamani tulikuwa hatuogopi sisi kutangaza hadharani tumemuuza mchezaji kiasi gani. Ni vizuri kutangaza kwa sababu hiyo klabu ni ya watu wengi, lakini sasa kama bodi wenyewe wana mambo yao, huo usiri utakuwaje Misri wasijue kuna mchezaji amenunua na Al Ahly, ili wachezaji wengine wasijue wakati ligi yao inaendelea? Kwa hiyo mimi nafikiri hakuweza kufafanua vizuri kwamba ni sera ya uongozi wa sasa kutotaja wameuza kiasi gani.
Lakini usiri huu una afya katika swala la mahusiano baina ya uongozi wa sasa na wanachama ama mashabiki wa Simba, Alhaji?
Shekhe, wewe unaniuliza maswali magumu hayo bwana, hebu niache kidogo ndugu yangu.
Hapana, watu sasa hivi wanachukua mifano wakati Simba ile ambayo wewe ulikuwa ukiongoza mlimuuza Emmanuel Okwi na dau ambalo mlipewa uliliweka hadharani na ukasimamia pesa hizo zikaingia ndani ya klabu ya Simba. Kwa wana Simba wanaona kama kwa sasa wanafanywa wanyonge sana.
Siwezi kusema wanafanya wanyonge sana. Magori yeye ndio mshauri mkuu, mwenyekiti wa bodi na bodi. Kwa nini iwe siri? Ukiniuliza mimi utakuwa unanionea shekhe wangu.
Yote kwa yote, unachowaambia wanachama wenzio na mashabiki wenzio wa Simba ni kipi kuhusiana na sakata hili?
Mimi naambia wasio na wasiwasi. Mimi huwa na imani kubwa kwamba katika mashindano ya kimataifa Simba huwa wanafanya vizuri miaka yote. Kwa hiyo nina imani pia hata mwaka huu tutafanya vizuri, wala sina hofu.
Alhaji Ismail Aden Rage, mwenyekiti wa zamani wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Nasri, umemsikiliza vizuri sana Alhaji Rage.
Nimemsikiliza na nimemwelewa. Hakuna sehemu ambayo alisema kwamba ni lazima klabu itoe official statement kwamba tumemuuza mchezaji kwa kiasi gani. Hiyo inabaki kuwa hiari ya klabu yenyewe, either waseme ama wasiseme. Utofauti uliopo na vilabu vingine ambavyo tunavikompea kwenye sera kama hizi, klabu kama Simba bado kuna asilimia za wanachama ambao wanatakiwa kuelewa kila kitu ambacho kinaendelea ndani ya klabu yao. Si fair kuwa na klabu ambayo ni ya wanachama alafu ukawa unafanya vitu ambavyo wanachama wako hawafahamu. Wanachama ni mmoja wa wamiliki wa hiyo klabu, kwa hiyo wanatakiwa kuelewa vitu ambavyo vinaendelea kwenye klabu yao. Wana hiyo haki ya kutambua kitu kama hicho. Lakini kwenye klabu ambazo zinamilikiwa na watu binafsi, unaweza kufanya biashara na usiweke wazi kwamba tumemuuza mchezaji kwa kiasi gani. Kinachotokea labda kwa wenzetu barani Ulaya, wana mitandao mengi ambayo imeendelea, vyanzo vya habari vyao ni vikubwa, na saa nyingine inakuwa wana watu ndani ya zile club, kwa hiyo huwa wanapata baadhi ya habari ambazo wanaweza wao kuzitoa. Unaweza kuona labda saa nyingine kwenye mtandao ukaambiwa mchezaji ameuzwa kwa pound milioni kadhaa, ukaenda kwenye mtandao mwingine ukakuta ameuzwa kwa pound milioni kadhaa, kitu ambacho kwetu huku sisi Tanzania bado hakijafika.
Yes.
Kwa mfano dili za wachezaji hao wawili wa Simba, ingeweza kutokea labda mwandishi wa habari angekaona kama kuna source tumeikosa ndani ya Simba, unaenda kwa Al Ahly wenyewe, vipi mchezaji mmemnunua kwa kiasi gani? Kama una watu ambao wapo ndani ya Ahly, unaweza kupata hiyo habari na wewe ukaiannounce hiyo habari, lakini kwetu bado imekuwa ngumu.
Ndio. Naam, lakini wakati hayo yanajiri, ama Hansi, unataka kuongezea kitu?
Unajua mi naamini Mkule, utajiri wa kwanza wa timu ni wachezaji. Moja kati ya vitu ambavyo vinaingizia timu pesa pamoja na wachezaji, sijui masuala ya uuzaji wa jezi, haki za matangazo. Simba wamekuwa na msimu bora sana. Hawa wachezaji wawili ambao wanaondoka, I think tungetajiwa kiasi ambacho kimeweza kutumika. Unajua, pamoja na kiasi sasa hivi kuna
Ambacho kimetumika ama ambacho kimepatikana baada ya mauzo.
ya kimepatikana.
Yes.
Sasa hivi kwenye mikataba kuna release clause, kuna vipengele ambavyo vinahusishwa kwenye mikataba.
Yes.
Labda ikitokea labda chama.